Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kwa Mama Dangote hapa bwana, watu wameweza kumvaa Mama Dangote na kumwambia kwamba Mama Dangote bwana, tunafahamu Tanasha upo naye. Tafadhali sana tunaomba picha au video yoyote ya Tanasha Donna Oketch akiwa nyumbani. Wakenya wanadai kwamba ili Wakenya tuchukue ubingwa faster. Manake Wakenya bwana wanamuomba Mama Dangote kwamba aisee, usiposti tu hizi video za kwake Diamond Platnumz pamoja na Tom Kaka mdogo. Tafadhali tunaomba pia uposti video za Tanasha Donna Oketch kwa sababu tunatumaini upo naye. Ambapo Mama Dangote kaposti tu video ya Diamond Platnumz pamoja na Nasibu Junior walipokuwa kwenye photoshoot, kwenye piga piga mapicha na nini, alafu na kusema kwamba haya mapacha wangu Tom Kaka mkubwa na mdogo, bado tunaendelea na mapicha picha kama yote. Akamtagi pale Diamond Platnumz, akamtagi Nasibu Junior, lakini pia akaweka emoji ya keki. Sasa huyu hapa kwanza wa kwanza akasema kwamba Zuhura mpaka sasa kwani anasemaje? Huyu akaja akasema hebu nenda kamuulize. Kwa sasa kwamba kwani wewe unasemaje? Kwani wewe ni msemaji wa Zuchu mwenzetu? Huyu akaja akasema kwamba na mbona una comment wewe, unajua kabisa sio ya kwako, ni kunitafuta. Kwamba na mbona ucomment wewe na unajua kabisa comment sio ya kwako, unanitafuta. Okay. Yakaja akasema pia kwamba lakini Zuchu ana roho yake. Mi siwezi aisee, wivu niko nao hapana. Yakaja akasema kama wewe unaweza kwamba kama wewe unaweza ukasemaje labda. Anasema kwamba ajikaze tu kwa kweli. Yakaja akasema tupo tu tunakoroga urojo kwa jiko, urojo wa Zanzibar. Yakaja akasema bado hajasema na atasema. Yakaja akasema huo ni wivu na roho mbaya na kwamba na upuuzi. Anasema kwamba uone wivu kwa baba na mtoto wake kupiga picha na kusherehekea siku yao kumbukumbu ya kuzaliwa, si uchawi huo? Angelikuwa hapo anapiga picha na mama wa mtoto kweli hapo ungesema hivyo. Mtu yuko na mwanae uone wivu, kwani alipoingia kwenye mahusiano alikuwa hajui kuwa Diamond Platnumz ana watoto? Ulifikiri hatokuwa na ukaribu na watoto wake? Anasema hebu acheni uchawi jamani mastaa, kwamba hebu acheni uchawi jamani wa mchana mchana, wakati hata huko mitaani haya mambo yapo sana tu. Okay. Sasa huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mama, najua upo na Tanasha Donna Oketch. Na Tanasha yupo kwako na photoshoot hizi anaziona na walikuwa pamoja, basi tupostie yake pia, sisi wa Kenya tujione mabingwa. Unaona bwana, so huyu hapa anamwambia Mama Dangote kwamba tupostie bwana video au picha ya Tanasha Donna Oketch ili Wakenya bwana tujione mabingwa. Yakaja akasema bingwa birthday ikiisha hamna chenu. Wabongo hawa wanawaambia Wakenya bwana, birthday ikiisha hakuna chenu hapa. Sasa kwamba ndio hiyo, kwamba ndio hiyo sasa jamani. Sasa kwamba huyu hata si Mkenya, kamshamba sijui ka Burundi, kwamba kashamba sijui ka Burundi, lakini sio wa Kenya huyu. Yakaja akasema kwamba I thought she is in Kenya. Yakaja akasema kwamba angalia akaunti yake, anataka tuonekane wajinga eti Mkenya. Anasema kwamba kaniboa kweli kweli wakati hata sio Mkenya. Yeye sema tu anataka picha ya Tanasha Donna Oketch. Huyu akaja akasema kwamba you are just a confused element. Then it means you just knew Tanasha today. Mwingine pia akaja akasema kwamba birthday imeisha jana na tiketi ya Kenya ya ndege tayari imeshakatwa, so anzeni kukusanya virago vyenu haraka sana ili muweze kuondoka. Huyu akaja akasema kabisa tushakata tiketi. Huyu akaja akasema muone uso wako mrefu kama gereza. Anasema nani kakutuma hapa? Huyu akaja akasema kwamba Tanasha Donna Oketch yuko hotelini huko, hata hajafika kwao. Diamond Platnumz alienda kumuona mtoto na kwa Esma jana. Unaona bwana. So huyu hapa anasema Tanasha Donna Oketch hata hajaenda kwa Diamond Platnumz, kama ni mtoto wake alienda kumuona kwa Esma jana. Unaona bwana. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasema Zuchu jamani hawezi kuumia kwa lolote. Sasa huyo ni mwanaye, unataka asemeje?
Au sisi huku chini hatui na mahusiano na wanaume wenye watoto mpaka mnamsimanga mtoto wa watu. Hebu mwacheni apumue jamani Zuchu. Zuchu amemwandama kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema huyu ndio mtoto wa Simba Ramasimba Dangote. Happy birthday to NJ and happy birthday to Diamond Platnumz. Akaja akasema kwamba Diamond Platnumz please marry Tanasha Donna Oketch. Huyu akaja akasema kwamba happy birthday Simba Ramasimba Dangote. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema happy birthday to Diamond Platnumz and his son Nasibu Junior. Kwa sababu kwamba Diamond ye usishindwe tafadhali kumposti pacha wako NJ kama ambavyo ulifanya kwa Tiffah. Akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema happy birthday to them. Tanasha give you the best gift. So huyu hapa anasema kwamba happy birthday to Simba, lakini Tanasha alimpatia zawadi njema kabisa ya kumpatia mtu wa kufanana naye. Happy birthday King. Akaja akasema jamani jamani, happy birthday to you Diamond Platnumz and your son. Yakaja akasema wanafanana hadi mapozi, happy birthday kwao. Yakaja akasema happy birthday to Simba Ramasimba Dangote and the little Lion and J. Yakaja akasema happy birthday to father and son. Yakaja akasema happy birthday Diamond and Tom Kaka, happy birthday to them all. Yakaja akasema kuna muda nasemaga bongo bahati mbaya, ila nikikumbuka tuna Diamond Platnumz najifariji. Yakaja akasema kwamba ila Mungu Bwana na makusudi yake. Ae, kwa kuwa wanadamu hatujui ya kesho, ndo hivyo mama na mkamwana siku moja ya kuzaliwa. Baba na mwana siku moja, hii si kawaida. Allah na kusudi lake, Allah awape maisha marefu. Akaweka emoji ya love. Unaona bwana, so huyu hapa anaamini kwamba kuna kusudi fulani hivi ambalo lipo kwenye hii familia na Tanasha Donna Oketch. Ndio maana anasema kwamba Allah na makusudi yake, haiwezekani mtoto na baba wao wanafanana siku zao za kuzaliwa, lakini pia mama na mkamwana ambaye ni mama na mkwe wawe pia wanafanana siku zao za kumbukumbu za kuzaliwa. Kwa maana yake huyu hapa naamini labda one day Tanasha Donna Oketch akaolewa na Diamond Platnumz, you never know.